Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Yeah, so ukikuja hapa Amerika kama kuna kitu utakuwa ukifanya ni kufile tax, na manze usicheze na tax. Juu tax ni serikali, wanamuitaga aje? Kasongo huku si kama Kenya kwenye. Unajua Kenya mnaendaga mnafile zero return na hakuna kitu mnafanyiwa. This is not kako. Huku sio Kenya, huku Kasongo huku haleti mchezo. Huku by the way usipolipa tax wanaweza kuja wachukue gari yako, wachukue nyumba yako, ama wakuje kama umeajiriwa wachukue mshahara yako. By the way, they have the access. Wewe unafanya kazi wanajikatia from the source, eh? Unaona kukata maji from the source, they have the access. And na hiyo tax usipolipa utalipa na penalty moja mingi sana, hata unaweza fungwa by the way, unaweza kupelekwa. Unaona kama wewe hulipi tax, kama unataka ku apply citizenship inaweza kuhinder kutopata citizenship. So ukikuja hapa America, by the way, wako na ile minimum amount yenye umeearn per year. Kama sijui niliona ni kama less than 14,000, 11,000, nyinyi hamwezi file tax, but kama ulipata more than 11, 14,000, I think 11 ama 14,000, you are supposed to pay tax. So ukikuja hapa America, mimi nakuomba tu wewe unajua watu weusi wa hapa by the way wengi wao hawalipagi tax, but wewe ukikuja usifanye nini, usishikane na wao, wewe lipa tax. Mimi nilikuja hapa 2022 na nikafile tax the year 2022, nikafile tax ya the year 2023, na this was my third time kufile tax ya 2024. So first year nilipewa refund ya 1200, second year nikapewa refund ya 1400. This year Kasongo amenipata, eh. This year Kasongo amenishika hapa, siwezi kupumua, eh. Kasongo amenifinya. Kasongo amenifinya juu this year manzi I'm owing a lot of money. Actually niko na a lot of money juu wanasema nili make pesa mingi sana last year. So hapa America uki overwork yourself, kama mi niliji overwork 2024, although niliwaambia hiyo ni mentality ya ukikuja hapa kuna Wakenya watakwambia usi overwork, ati serikali itakukata tax. Let me tell you something. One thing ambayo watu wengi hawajaielewa, kutofanya kazi zaidi ati ili upate refund, at the end of the day refund inakuja once in a year. Ukifanya kazi sana, yes, utalipa serikali, yes, but at the end of the day serikali haichukui even the half of the amount to overwork. Serikali inachukua like quarter of that amount, right? Juu kuna mtu atakwambia kama wale wako medical, mnafanya medical, ati usipiga masaa sana, ukipiga masaa utakuja kulipa tax at the end of the year. Ngoja nikwambie, mimi ni mtu nimekuwa nikifanya ma research na ma government na ma tax. Serikali haichukui the whole portion. At the end of the day ikichukua quarter, that means three quarter yenye uli overwork yourself, it's your money, utainvest, utafanya kitu ingine. So kama uko na nguvu, mbona usitumie hiyo nguvu yako kupiga masaa? So mimi last year nili overwork, so this year I'm not going to get any return, but I'm going to pay. Na ninataka niwaonyeshe the amount I'm going to pay. It sucks manzee, ati ninalipa silipwi, but at the end of the day it is what it is. Yeah, tulipe serikali. Unajua uzuri wa America ni ati I can see where my money is going. Hata mimi nikilipishwa hii pesa kwa tax inaniuma because nina imagine hapa hiyo ni kaplot maguta maguta mafuta mafuta pale Kenya, but at the end of the day I can say that ninaona mahali hiyo tax ina. Yeah, so this is the amount yenye ninafaa kulipa. Unaona inaniambia your 2024 income tax return has been completed and filed electronically with IRS. Your balance due for your federal return is 1531. This amount must be paid in by April 15, 2025. So nafaa kulipa hii pesa by April 15. So tax year inafunguliwa January 27 to April 15. By April 15 inafaa kulipa hii pesa $1531. Unaona hiyo ni kama ngapi? Hiyo ni ya hii ni 198,968. So mimi nafaa kulipa by April 15, nafaa kulipa 98,568. Hiyo ni Fed. Hii ndo my W, hii ndo form yenye unasikiaga inaitwa tax transcript, ndo hii hapa. So state mimi ni this year mimi kwa state nilio 1531, ndio hiyo unaona wameniandikia hiyo paper iko chini. Alafu count, state yangu ya PA, hiyo ni federal, ni United States government. Alafu PA mimi nikao $908 US ward kwa hiyo 15. Alafu ile wale watu wasi walinifailia tax manzi, angalia walichukua pesa ngapi kuni processia, kuni prepare the tax. Nilitumia expert $561. So this is all the amount yenye inanika ilikuwa inakuja about 2900.
Yeah, so inakuja nikiadd pesa yote hii ya state ni 908 ni Pennsylvania, federal ni 1531, alafu waka hiyo wenye walinifailia tax wakanicharge 561, yote imekuja 384,000 Kenya shilling. So hiyo already hii ya $1531 nimeshalipa leo. So hii 908 ninafaa kulipa by end month. Hii 561 nililipa the same day. Ndo hiyo hapo. So hiyo 561 nililipa the same same day ya nilifailiwa tax. Yeah, so that's it manzi. See, I know at the end of the day lazima tufanye nini? Tulipe Kasongo kilicho cha Kasongo. Yeah, so that's it. Ukikuja America, make sure una file your tax, make sure una keep your records. Hapa America anything, know how to keep your records. Wale watu wasenyi ni useless. Si useless, lakini kuna wase useless. Unajua the opposite of careful ni careless, or careful ni careless, useless ni useful. Ah, wase careless, hakuna useless, ni careless. Wenye hata ukipewa receipt haujui kuweka. Ukikuja America lazima utajua how to keep your receipt. Learn how to keep your document. Don't be a careless person. Nunua folder. Kuna folder zinaitagwa Love Me binder. Nunua hizo ma Love Me binder. Know how ukipata receipt iweke vizuri. At the end of the day utakuja kufanya nini? Kuitumia mahali. So I wish you all the best. All these things zinawangoja. Hapa sio shida because hata nikilipa hii pesa ni pesa mimi niliana nikakula. Kwa hivyo inaniuma juu mimi ni Mkikuyu, kwa hivyo kutoa pesa inauma, but at the end of the day, yeah. So acha hata niache kufanya hii video yangu ikiwa mrefu. So God bless you, God be with you, and welcome in the United States of America.